Naitwa Fortunatus John Lwemeja. Mimi na mke wangu Juliet ni wakazi wa Madale na tunafanya biashara eneo la Goba Kulangwa.
Labda ilikuwaje?
Labda mlikutana na tukio gani hasa katika?
Mnamo juzi ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa kwanza, majira ya saa 10 hivi tulivamiwa na watu kwa idadi walikuwa watatu na mmoja akiwa na silaha kubwa, na walituvamia eneo lile la biashara yetu. Kwa lengo lao, kwa wakati wanatuvamia walikuwa wanataka pesa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa instruction kwa wafanyakazi wetu ili waweze kufungua mlango kwa ajili ya wao kuingia na kuchukua pesa. Bahati nzuri, kwa mafunzo ambayo tunawapa wale wadada zetu hawakuweza kutii ile amri kwa urahisi. Kwa hiyo ilitokea muda pale, na kwa sababu tulikuwa tuna panic button, walipress ile panic button na pia ikaanza kupiga kelele. Kwa hiyo nadhani pia ikawa ni hofu kwa wale wahusika, na baada ya kuona vile mmoja wao alifyatua risasi moja, akawa amelenga kwenye dirisha letu, na wateja waliokuwa mle ndani wakawa wameanguka chini, wakalala chini kwa ajili ya usalama wao, na purukushani zikawa zimeendelea mle ndani kwa muda. Lakini baada ya kuona wanashindwa kufanikiwa waliondoka. Na wakati tukio linaendelea, sisi tulipata taarifa kutoka kwa wafanyakazi wetu na tukawajulisha askari, na wao haraka waliweza kufika eneo la tukio na wakaanza kutupa ushirikiano ambao tulistahili kutoka kwao, na pia na sisi tukawa tunatoa taarifa ambazo tulizokuwa nazo kutoka kwenye CCTV, rekodi zote za tukio zima tangu wanaingia na kabla ya hapo. Mmojawapo alifika kabla kama nusu saa kabla akafanya muamala. Kwa hiyo hizo taarifa zote tukawapa askari. Naweza nikasema bila kutilia shaka juhudi na ile chuki ya askari dhidi ya uhalifu tuliona kwa vitendo, na walishirikiana na sisi vizuri sana ili kuweza kucontain kwanza situation, kulinda ile biashara yetu ambayo tunafanya. Waliweza kututia moyo na kutoa ulinzi mara moja eneo zima ili kuleta utulivu eneo la biashara, ambapo kwa kweli ilifanyika vizuri na tukajiona kwamba tuna jeshi ambalo ni madhubuti na liko tayari kulinda sisi raia na mali zetu. Kwa hiyo baada ya ule mwendelezo wa matukio tukawa tunapata taarifa kutoka polisi, wanajaribu kututia moyo tuendelee kufanya biashara yetu, na wao wanalifuatilia tukio kwa ukaribu, na leo wakawa wametujulisha kwamba tufike hapa ili waweze kutupa mrejesho ya kwamba wale watuhumiwa wamekamatwa na wako kwenye mlolongo wa mchakato wa kisheria, na tukafarijika. Tumeona pia ile bunduki ambayo walikuwa nayo na begi pamoja na kofia ya wale wahusika. Ndio hicho ambacho naweza nikasema kwa sasa.
Jina lako tena?
Fortunatus John Luhemeja, mkazi wa Madale, na eneo la biashara lilipovamiwa ni Goba Kulangwa.
Mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Josephat Simamoto Sombe, mkazi wa
Mkazi wa wapi? Wapi?
mkazi wa Tangibovu, Mbezi Tangibovu. Mimi nakumbuka mnamo tarehe 5 muda wa saa 12 nikiwa kwenye biashara yangu Kunduchi, walinijia watu watatu dukani, wawili wakiwa hawana silaha, mmoja akiwa na silaha aina ya SMG. Wakiwa baada ya kuona ile silaha na inaelekezwa, nikafikiri wale wawili walioingia ndio ambao wenye tuhuma. Maana sikuwa nimehisi, kwa sababu mtu mwenye silaha alikuwa amevaa vizuri sana kiasi ambacho huwezi ukaamini kwamba yeye anaweza kawa ni jambazi. Baada ya kuingia mule ndani, wale vijana wawili ambao walikuwa nao akawa anawaambia sogea mbele, sogea mbele, sogea huko, sogea huko. Na mimi kila nikitaka kurudi kuja mlangoni nikawa nasukumwa kuwafuata wao kwenye eneo langu la biashara ambao kwenye sefu yangu ya hela.
Baada ya dakika kama chache hivi naona nakabwa, naambiwa toa fedha. Wakati naambiwa toa fedha, yule kijana katika wale mmoja ndo amenikaba, mwingine ndo akawa anapekua pekua kuangalia fedha mule ndani. Mimi kidogo nikawa mbishi. Baada ya kuwa mbishi, nikapigwa na kitako cha silaha kwenye kichwa. Yule mwingine akaendelea kunikaba na kunipiga kwenye mbavu. Baadaye kulikuwa hela nilikuwa nimeweka chini, ile hela akaichukua. Baada ya kuichukua, kulikuwa na nyingine nilikuwa nimefunga, lakini ilikuwa sio fedha, akachukua akaweka kwenye begi. Baadaye hapo ndio wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka, na mimi nikatoka nje kuangalia mbele kidogo, kama meta 20 hivi, kulikuwa na pikipiki mbili. Baada ya hapo walipoondoka, akaja msamaria mmoja akapiga simu polisi. Haikuchukua muda, zikawa zimekuja defender kama tatu. Wakawa wamenichukua maelezo ilikuwaje, nikaeleza ilivyokuwa, na msaada wao akaniongoza. Baadaye akaniambia niende polisi Kawe, nikaenda kuripoti kituo cha polisi Kawe. Baada ya kutoka polisi Kawe, nikawa nimeenda Lugalo hospitali kwa ajili ya matibabu. Nilipokwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, nilikutwa na pressure kubwa sana, ilikuwa imefika 200. Kwa hiyo ikawa nimewekwa mapumziko mpaka kesho yake asubuhi saa 4 nikawa nimetoka. Naba. Jina langu naitwa Josephat Simamoto Sombe.
Ngapi walichukua kwa?
Walichukua shilingi milioni 3.